Just said, let him talk.
Lakini mimi na Mungu wangu tunajua tuko namna gani.
But me and my God, I know how we are.
Na nikianguka hautajua ni wakati naingia mchumba namlilia ni Mungu msamaha.
And if I fall, you won't know if I go to my bedroom and how I ask God to forgive me.
Lakini sijaanguka, lakini hautanipata kwa njia ya usharati.
If I fall down, you won't find me fall down in adultery.
Hautanipata kwa njia ya ulevi.
You won't find me in a alcoholism.
Hautanipata kwa njia ambazo sijui zenye sema zenye watu wa dunia wanapatana nayo.
You won't find me in the words of what the people doing.
Lakini najua mimi na Mungu wangu namtumikia namna gani.
But I know me and God how we serve God, how I serve Him.
Jiulize maisha yako.
Ask yourself in your life, God, you and God, how are you?
Mungu, wewe na Mungu mko je? Akikuja leo, akikuja kuchukua kanisa, utakuwa tayari?
If He comes today, if He comes to pick up His church, are you going to be ready?
Utakuwa tayari?
Are you going to be ready?
Itakuwa furaha sana kuona watumishi kuulizana tulifika, itakuwa shangwe na furaha.
It's going to be joy to see other servants, to ask each other, you reach. It's going to be joy and happiness.
Itakuwa shangwe na furaha.
It's going to be a happiness, a lot of joy.
Ya maana tujue jinsi ya kulinda imani yetu kwa Yesu.
The important thing is for us to keep our faith in Jesus Christ, to know how to keep our faith.
Anasema anakuja na ujira
The Bible says he comes with his stick in his hands
kumlipa kila mtu
to pay every person
kadiri ya kazi anayoifanya.
the gift of everything he did.
Chochote unapopanda hapa duniani utakivuna hapa hapa duniani.
Whatever you sow here on earth, you're going to harvest here on earth.
Kama ulipanda mabaya
If you sow bad, you're going to sow harvest the same thing.
utayavuna hapa. Hautangoja mbinguni yote na kuivunia.
You won't wait for heaven to go harvest there.
Ni wakati wa kufikiria maisha yako.
It's for you to start thinking about your life.
Je, Yesu akikuja leo, niko tayari?
If God comes today, Jesus Christ comes today, am I ready?
Niko tayari?
Am I ready?
Akikuja leo,
If Jesus Christ comes today, am I ready?
haujui siku wala saa.
You don't know the day or the time.
Anaweza kuja.
He can come any day.
Tutaenjoy life hapa Marekani, lakini tunashindwa kutimiza masharti ya Mungu.
We can enjoy life here in America, but we don't want to obey God's will.
Utaona mtu kabisa, mtu anasema ameokoka.
You can see someone say, I'm saved,
Unaona anasoma Biblia, anafuata Biblia, lakini anapenda afadhali ashinde kutii neno la Mungu, lakini apendeshe mwanadamu.
and he follows the word of God. But he wants to please people instead of pleasing God through the word.
Ule mwanadamu, kuna mwanadamu huyo kama ni mwanadamu utamfurahisha hapa duniani, lakini Mungu mwenyewe alikuumba, anakuambia kufuata yale unastahili kufuata na uyatimize, jua utaenda wapi.
The human being. Just know the person is a human being. You can please him here on earth. But him, God himself, who created you, and he says, follow him. But you're not following what he's saying. No, you're so where you're going to go.
Haujui siku, haujui siku yako wala saa yako ambayo Yesu Kristo atakuja kuchukua kanisa.
You don't know the day. You don't know your day. You don't know your time. That Jesus Christ is not come pick up his church.
Atakuja kuchukua kanisa.
He's not come pick up his church.
Ni wale wako safi, wanavua mavazi, wanafua mavazi zao, mavazi ziko nyeupe, ndio atakuja kuchukua.
He's going to pick up only those people who are clean. The people who have clean clothes, white clothes. Is the one he's going to come to pick up.
Hatakuja kuchukua kwa sababu Biblia alihubiri sana.
He won't come to pick up Bwindi because Bwindi preached a lot.
Hatakuja kuhubiri kwa sababu tuliomba sana, lakini atatazama moyo wetu tulitumika namna gani.
He won't come to pick you up because you prayed a lot. But he's going to look at your heart, examine your heart.
Sisi tuliogopa dhambi, yale alituagiza tuyafanye tumeyatimiza.
Did we fear the sin? Did we do his will?
Ndio Mungu atatazama moyo wetu.
That's what God is going to look for. Only our hearts.
Mungu ataangalia ile aseme ile inaonekana nje.
God won't look at our outside.
Mungu anaangalia ile kwa ndani, ndani yetu iko namna gani.
He's going to just look at our inside. How's our inside look?
Mungu atafuata yale iko ndani mwetu.
God will only follow what's inside of us.
Amen.
Amen.
Swali langu mimi na wewe,
My question to you and me.
na kisha kila wakati nauliza, Yesu akikuja
I keep on asking, if God comes,
nitaenda wala sitaenda?
am I going to go or not?
Na ole mwenye atabakia.
And sorry to the person who stays.
Unajua shetani naye kwa mbinu yake ya kufunga watu,
You know the devil has plans to block people
kwa sababu anajua siri za mbinguni na anajua ni wapi iko naenda, na anatafuta watu ambao wataenda nao katika jehanamu.
because he knows the secrets of heaven. And he knows where he's going. And he's looking for people he can go with to hell.
Hapendi kwenda peke yake,
He doesn't go to hell. He doesn't want to go to hell by himself.
na ndipo tunamuona analeta mizozano, analeta watu wasielewane, watu wasipendane.
That's why he brings a lot of destruction, a lot of things so that people can be in love with him.
Lakini mimi nasema kila wakati shetani mtu ukikala vizuri,
But if you just think about what you're good with, if the devil comes, you know.
shetani akikuja unamuona, lakini ni sisi wenyewe tunampatia nafasi.
But us to give him the permission.
Shetani anaweza
But if I made a mistake with Daniel, it's only grace.
Inakuwa ni neema. Nakosana na Daniel.
I can wrong with Daniel.
Hata kama nimekosana na Daniel
Even though I'm wrong with Daniel,
na siombi msamaha Daniel,
and if I don't ask Daniel for forgiveness, just know that's really bad.
jua kwamba ni hatari sana. Tuko tunajidanganya.
When lying to ourselves.
Yesu akaambia yule mtu kumwambia nini?
The Bible says this to a person.
Akamwambia acha sadaka yako pale, lakini kwanza kwanza tengeneza ule mtu ambaye uko naye.
He said, leave your offering there. Go and fix what you have with the person, what you wrong.
Tutaomba, tutalalamika na tunajifariji, lakini hiyo iko pale haijatolewa na atatuulizaka siku moja.
We can pray, we can scream, and we can encourage ourselves. But the things are there. Those are not removed yet. God is going to ask us one day.
Amena.
Amen.
Tuwe watu wa kurudia na kujifikiria.
Let's be people who will return and also examine ourselves.
Ukitaka kulinda imani yako, kuwa mwepesi.
If you want to keep your faith, be easy.
Mahali umekosea, mahali umekosana na mtu, tuwe haraka kutengeneza maisha.
Wherever you are, wherever you're wrong with a person, let's be people who fix our life and ask for forgiveness.
Kama haujui wakati na muda wako, Yesu Kristo atakuja kuchukua kanisa.
Because you don't know the time, Jesus Christ is going to come to pick up his church.
Anaweza kuja leo, anaweza kuja kesho.
He can come today. He can come tomorrow.
Biblia inasema kwamba wawili watakuwa wamelala, mmoja atanyakuliwa na mwingine ataachwa.
The Bible says this. Two people. The two people are going to be sleeping. One person is going to be picked up and one person is going to be left.
Wengine watakuwa katika shamba, wengine wanalima, mmoja atapotea na mwingine atabakia.
Others going to be in the field. Do in the field. One is going to be lost and one person is going to be left.
Jiulize, ni wewe mwenyewe utabakia?
Ask yourself, are you the person who's going to be left?
Uliza maisha yako iko je na Mungu?
How's your life? How's your life with God?
Maisha yako iko je na jirani yako?
How is your life? How's your life with neighbor?
Maisha yako iko je na wenzako?
How's your life with your friends?
Amena.
Amen.
Basi tungeweza kusimama sote.
Let's all stand up.
Ujumbe unapokuja inakuwa na sababu na kusudi.
When the message comes, he has a reason and purpose.
Kama unajua kwamba uko na kitu ambacho unataka kutengeneza mbele ya Mungu, unajua hatuko watakatifu, hatuko watakatifu.
If you know you have something you want to fix in front of God, you know we're not holy. We're not holy.
Kuna mahali tunaweza kukosea, kuna mahali tunaweza kuanguka.
There's a places we can fall down. There's places we can.
Hatujui wakati, muda na saa Yesu Kristo.
We don't know the time and the day Jesus Christ comes.
Wakati wanafunzi wake walimuuliza awaambie siku za kuja kwake,
When the disciples asked Jesus to tell them the day Jesus will come back,
alimwambia kama hawajui, naye hajui siku wala saa.
he told them, he told himself, just said himself, I don't know the time.
Hata malaika wa mbinguni, hata mwana hajui, lakini ni Baba wa mbinguni.
Even the angel, even the child, doesn't know. But only God himself.
Haujui ni wakati gani Mungu anaweza kuita, haujui muda wakati gani Mungu anaweza kuchukua kutoka duniani.
You don't know the time God will call you. You don't know the time God will take you from this earth.
Je, maisha yako iko namna gani?
How is your life?
Fikiria haya, fikiria maisha yako unatembea namna gani, fikiria uko namna gani na Mungu, uko namna gani na jirani yako.
Think about that. Think how you life, how you walk with your life. Think how are you with God? How are you with your neighbor?
Kama uko pale, kuna watumishi wa Mungu wako hapa,
If you're there, there's a servants of God, they're here.